Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Hatimaye mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe na mhazini wa Baraza la Wanawake Chadema Bawacha Esther Matiko wameachiwa huru kutoka mahabusu ambako wamekuwa wakishikiliwa kwa zaidi ya miezi mitatu. Mbowe ambaye ni mbunge wa Hai mkoani Kilimanjaro na Matiko ambaye ni mbunge wa Tarime mjini wamekuwa mahabusu katika gereza la Segerea kwa muda huo baada ya kufutiwa dhamana na mahakama ya hakimu mkazi Kisutu katika kesi ya jinai inayowakabili mahakamani hapo. Hata hivyo, leo Machi 7 mwaka 2019, Mahakama Kuu imewarejesha uraiani baada ya kutengua uamuzi wa mahakama ya Kisutu wa kuwafutia dhamana. Badala yake imewarejeshea dhamana hiyo baada ya kushinda rufaa waliokata wakipinga uamuzi huo. Hukumu hiyo ya kutengua uamuzi wa mahakama ya Kisutu na kuwarejeshea dhamana yao wabunge hao imetolewa na Jaji Sam Rumanyika aliyesikiliza rufaa yao. Akisoma hukumu hiyo, Jaji Rumanyika amesema mahakama ya Kisutu ilikosea kuwafutia dhamana warufani hao kwani hawakufuata misingi na matakwa ya kisheria. Hali ilikuwaje baada ya uamuzi huo?
Hukumu ni hukumu. Ingawaje tulikuwa tuna imani kubwa ya kushinda kwa sababu hapakuwepo katika macho ya kawaida kuona jambo zito la kisheria, lakini lolote lingeweza kutokea. Lakini tunamshukuru Mungu katika hatua ya awali kwa yaliyotokea. Mahakama kwa mara nyingine tena imeonyesha kwamba ndio kimbilio la haki, na hasa mahakama za juu imeonyesha kwamba ni kimbilio la haki kusahihisha pale mahakama za chini inapoonekana kwamba zimekosea, ama kurekebisha pale ambako au kuchukua hatua za ziada pale ambapo wanaona kabisa kwamba palikuwa panahitajika jambo fulani lifanyike ambalo ni haki ya mtu halikufanyika. Kwa hiyo kwa kuwa wote tuliingia katika chumba cha mahakama tukiwa hatujui nini kitakachotokea, itakuwa ni jambo la ajabu sana kusema kwamba mwenyekiti amejiandaa, amejipanga, Mheshimiwa Matiko amejiandaa, amejipanga juu ya nini cha kuzungumza. Wanapozungumza na nyinyi, manake wanazungumza na Watanzania. Miezi mitatu si midogo kukaa kule ndani. Kwa wale ambao wameshawahi kukaa ndani wanaelewa. Hii siku ya kwanza umetoka muda huu, ukweli ni kwamba diski kwa vyovyote zitakuwa zina mambo mengi sana. Linataka hili, linataka hili, linataka hili, linataka kile. Sasa tunadhani sio busara, na naamini hata waandishi wa habari mtakubaliana na mimi, waandishi wa habari wenzangu, ili tumpate akiwa vizuri, tuwaache watulie kwa leo, ili tuone namna gani mwishoni mwa wiki hii tunakutana na waandishi wa habari ili wawaeleze kwa kina mapitio walioyapitia na nini wanadhani wangependa ujumbe gani waupeleke kwa wanachadema wenzao, lakini pia kwa Watanzania kwa ujumla wake.